Ni tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya. Tufuate pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV ili uwe unapata taarifa za habari mpya. Gazeti Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aongoza kumbukumbu ya Karume, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yapewa mbinu kudhibiti bei ya mafuta, habari ni katika ukurasa wa 2. Wabunge waomba fedha tume magonjwa yasiyoambukiza, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika biashara, Taha yataja mikakati soko la matunda Ulaya, habari ni katika ukurasa wa 2. Katika siasa, Bulembo aomba CCM imuhoji Mpina, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo limeandika mradi viwanda Mlandizi kwa ji watu 5,000, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo, tatizo la ajira, mjadala mkali, wabunge wataka lijadiliwe kitaifa kutafuta suluhisho, wadau wapongeza zilizotolewa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Kumbukwe ajira 32,000 kutangazwa wiki ijayo. Lakini pia gazeti hili limeandika mianya inavyopoteza shilingi trilioni 1.2 TANESCO, habari ni katika ukurasa wa 2. Huku gazeti Mwananchi likiandika epuka haya unapohifadhi vyakula katika jokofu, habari ni katika ukurasa wa 13. Mwananchi limeandika watoto 4 wa shule moja wadaiwa kulawitiwa, hofu ya tanda, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika gharama kukodi Uber Bolt za paa, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, watema nyongo mwaka mmoja wa Rais Samia, ni wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya waanika mafanikio mapito waliopitia, wavutiwa na kufunguliwa milango kwa wawekezaji, utulivu akaunti za benki. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika mradi wa euro milioni 5.3 Victoria waja, habari ni katika ukurasa wa 4. Vigogo wanogesha hitma ya Karume, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Januari hakuna uhaba wa mafuta, habari ni katika ukurasa wa 3. Marekani yaionya India dhidi ya kuungana na Urusi, habari ni katika ukurasa wa 19. Majira limeandika miradi ya uwekezaji ya trilioni 18.58 yasajiliwa, habari ni katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, bunge la taja aliko Ndugai, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia Nipashe Ijumaa leo limeandika Rais Samia Mwinyi waongoza dua kumwombea Karume, habari ni katika ukurasa wa 3. Mbunge aibua hoja kupanda mishahara ni kutokana na mfumuko wa bei, naibu spika ampongeza, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mchungaji KKKT adai kutishiwa maisha na waumini, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele kwenye habari za michezo umeandika Yanga bado wao, habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo, mnyukano mpya, mbunge Luhaga Mpina alianzisha dhidi ya Januari Makamba, atamba kuibua madudu bungeni, Bulembo Mngeja wa mchapa Mpina. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Raia Mwema limeandika Askofu Dr. Shoo Kortini, pia wamo wenzake 28 ni katika mgogoro wa Konde. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika tajiri atunishia msuli serikali, agomea amri ya mkurugenzi polisi na CCM. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika baba adaiwa kukojolea kitoweo, nia ni kukomoa familia yake iliyomnyima chakula. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yashusha presha wastaafu, yaridhia kulipa deni la shilingi trilioni 2.17 kwa PSSSF. NSSF yalipa mafao ya shilingi bilioni 64.9 kwa wanufaika. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika hayati Sheikh Karume akumbukwa, habari ni katika ukurasa wa pili. Mwenyekiti auawa na kiboko kwa kuraluliwa vipande vipande, habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Apanga kumuua mumewe akidai anamzidi nguvu za uganga, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika hotuba ya waziri mkuu, makadirio ya bajeti inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa ataja mafanikio ya utekelezaji miradi 2021 2022. SGR da Morogoro yafikia asilimia 95.3, Morogoro Makotopola asilimia 81.1. Ujenzi bwawa la umeme Rufiji wafikia asilimia 56.79. Kukamilika kwa ulipaji fidia katika maeneo ya kipaumbele miradi ya ujenzi wa bomba la mafuta la EACOP, ujenzi barabara na madaraja makubwa ambapo mengine yamemalizika, kwingine ujenzi unaendelea. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia aongoza kumbukizi miaka 50 ya Karume. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bajeti EAC 2022-2023 dola za Kimarekani milioni 91.6. Sikonge yatekeleza miradi ya bilioni 9 mwaka mmoja wa Rais Samia. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Agrey Mayele ya cheni tu, bao lake lanunuliwa kwa shilingi milioni 50. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shida iko pale pale, Morrison balaa tupu, Kagere atupia la saba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika matokeo Simba 2 Coastal Union 1 katika mchezo uliopigwa hapo jana jijini Tanga. Lakini pia gazeti hili limeandika Kadege Yanga hadi kitanda cha njano. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rage ni tafutwa Aprili 30. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ratiba hapa ni Newcastle versus Wolves, ni Premier League leo Ijumaa saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kombe la Azam Sports Jumapili ni Yanga Sports Club dhidi ya Geita, mchezo utapigwa saa 1 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Champion mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, Yanga leteni yoyote tunampiga, Nabi atamba ubingwa sasa ni asilimia 85. Mchezo unaofuata ligi kuu bara ni Yanga dhidi ya Simba, mchezo utakaopigwa Aprili 30 saa 11 jioni. Gazeti Champion limeandika Coast 1 Simba 2, Simba wa moto nje ndani, Morrison Kagere wapeleka kilio Tanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ibenge Mayele atakuwa mfungaji bora, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Championi Jumaa pia limeandika Agrey aukubali muziki wa Mayele aipa ubingwa Yanga Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison Sako wamtisha bosi Orlando, Pablo achambua mechi 10 za Orlando, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba watamba wanacheza nusu fainali shirikisho Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Huku gazeti Champion lenyewe pia likiweka ratiba hapa, Everton dhidi ya Manchester United Jumamosi saa 8:30 mchana, huku Manchester City dhidi ya Liverpool ni Jumapili saa 12 jioni. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ya magazeti haya ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.